Vizuri. Kwa ndugu zanguni, mimi ndugu yenu sina chochote, lakini nikasema hiki sehemu ya mshahara wangu huu, umenielewa, wa mwezi wa 4, wa 5, sengine mpaka wa 6, mimi ni ufanye kama sadaka kwa ndugu zangu waliopata madhara na madhira.
Sawa.
Umenielewa? Ni kitu kidogo sana, hakifai kufanya chochote, lakini kwa yule aliyebomokewa, kwa kumlipa fundi kwa siku moja itatosha. Tumeelewana? Haifai chochote, lakini makuti 20, 30 haya yatapatikana. Tumeelewana? Hakifai chochote, lakini majengo haya kama unawatuma vijana kwenda kukukatia polini huko, 10, 15 majengo utapata. Tumeelewana? Hakifai chochote, lakini kwa mfuko mmoja miwili ya simenti au utapata. Naeleweka vizuri? Hakifai chochote, lakini angalau bati moja litapatikana. Hakifai chochote, lakini angalau kilo 2-3 za misumari hazitapatikana. Kwa hiyo nimesema nisaidie kwenye nini? Kwenye nyumba. Na nimekwenda kwenye nyumba makusudi, kwa sababu upepo ulivyokuja, athari kubwa iliyojitokeza ni kwenye nyumba. Na nyumba ndiko anakoishi nani? Binadamu. Na walioondolewa kwenye nyumba ni binadamu. Sasa nikasema nisaidie wale waliopata madhara ya nyumba, ili nyumba ikitengenezwa nichangie hapo kwenye nyumba itengenezwe, familia zirudi kwenye nini? Kwenye makazi yao, maisha mengine yafanye nini? Yaendelee. Nafahamika vizuri?
Sana.
Kwa hiyo madhara ni makubwa. Kuna Baleni, kuna mtu amepoteza shamba lake lote la migomba, ambayo ndo maisha yake, sio? Limepotea. Lakini mimi nimesema migomba babangu itaota tu mingine, si mvua zinanyesha, maotea yatakuwepo. Baada ya miezi mitatu migomba mingine itafanya nini? Itasimama. Lakini nyumba ni lazima nikuchangie. Jana nilikuwa Jibondo. Jibondo Chole na Juani, wazee wangu. Kulikuwa na mwani huko baharini zaidi ya tani 20 zimepotea. Walikuwa wananipigia hesabu pale kama wangevuna na nini ni zaidi ya milioni 15. Zimefanya nini? Zimepotea. Lakini nikamwambia sawa ndugu zangu, tutaangalia utaratibu mwingine, lakini leo lengo letu lililotuleta ni nyumba. Tunajua watu wote wanalima mwani, lakini katika kipindi hiki mimi ndugu yenu nimesema nichangie kwenye nini? Kwenye nyumba. Kwa hiyo mwani nimesikia, nimepokea, lakini leo tutashughulikia nyumba. Kwa hiyo nimesema na mimi nichangie kitu chochote kwenye nyumba. Wazee wangu, nitaomba hiki kidogo nitakachokitoa mpokee.
Ewallah.
Hiyo ni sehemu ya kwangu mimi. Tunaelewana?
Elewa.
Ehe, taratibu nyingine nimesema, taratibu nyingine za kiserikali zinakuja, huenda wenye migomba, sawa, wenye minanasi, wenye miwa wakafikiwa. Baba nini? Miwa mingapi? Miwa 10. Imefanya nini? Imeondoka na kimbunga. Basi tunachukua kilo ya sukari tutakurudishia, kwa sababu huenda hii miwa 10 ingetengeneza kilo moja ya sukari, si basi? Tunaelewana vizuri? Ehe. Mimi sijui nini, minazi mingapi? Mitano. Minazi mitano huenda ungeangua ukawa unapata nazi 10 10. Unaona, kwa miezi mitatu. Basi hatuwezi kulipa yote, lakini japo kilo 2 za mchele wakamletea. Naeleweka vizuri? Ehe, lakini mimi nimesema hapana, ngoja mimi nichangie kwenye nyumba. Kwa nitaomba hiki kidogo wazee wangu mkipokee, na hii ni sadaka, ni pesa ya mtoto wenu.
Asante.
Ni pesa ya mtumishi wenu. Ni ya kwangu mimi mwenyewe binafsi. Ingawa watu wanaongea maneno mengi, lakini ni kitu cha kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Asante, asante. Asante.
Maana nimeshaambiwa mbaguzi yule. Unaona? Anawapa ndugu zake tu. Unaona? Anawapa na Chama cha Mapinduzi tu. Sasa sijui hapa kama kuna mtu kaulizwa kadi ya chama. Unaelewa? Wanasema lakini si mdomo. Si umeambiwa kusema? Tutakataza. Sasa mtu akija na hoja hiyo ni rahisi tu kuijibu, au sio?
Asante.
Si unaona hiki nilichokifanya kibaya? Au sivyo? Labda hiki nilichokifanya ni kibaya. Madamu ni kibaya, sasa taratibu na Mtume alivyotufundisha, penye jambo baya si hufunikwa na jambo jema. Sasa wewe fanya lilokuwa jema ili lifunike ili baya, si basi?
Basi.
Tunakuwa tumemaliza, sio?
Tumemaliza.
Kama huyu bwana amechukua kundi la watu wachache hapa bweni, wewe sasa njoo chukua watu wote, hata wale ambao hawajapata madhara, si basi? Utakuwa umefanya, umechukua lile baya umefunika kwa jema, maisha na yanaendelea. Ndio namna ya kujibu hiyo hoja. Tumeelewana? Lakini asije mtu na maneno matupu, kwa sababu maneno matupu hayajengi nyumba, au sivyo? Maneno matupu yatatuletea kilo 2 za misumari? Hayaleti, sio?
Maneno matupu yataleta mfuko mmoja wa cement?
Haiwezi.
Wenyewe mtawaambia huyu hajaja na maneno matupu, kaleta mfuko mmoja wa nini? Wa cement.
Wa simenti.
Wewe kama unataka kufunika hili, lete mifuko 10. Ndio rais wake hapa.
Sodaka.
Sina eleweka vizuri?
Umeeleweka?
Kwa hiyo wameongea sana na nini, lakini wameshindwa kujibu hoja, kwa sababu hoja ya vitendo inajibiwa kwa hoja ya nini? Ya vitendo, sio maneno, wala sio kuponda, kukejeli, kukebehi. Haiji. Tunaelewa na wazee wangu?
Ya, tunaelewana.
Kwa hiyo nitaomba mkipokee, na kwa vile hii nimefanya kama sadaka, tena sadaka tijaria ina masharti yake.
Asante.
Masharti ya sadaka mnajua, mkono wa kulia ukitoa kushoto usijue.
Naam.
Si mnajua?
Naam.
Hivyo ndio principle. Wa kulia ukitoa kushoto usijue.
Usijue, usijue.
Kwa hiyo hapa inawezekana wako watu 10, 15, 20. Mzee wewe bahasha yako nikikupa, mzee hapa hapaswi kujua kwenye bahasha yako kuna nini.
Nini hapo? Naam.
Ndio utaratibu wake.
Ndivyo.
Tumeelewana?
Ndivyo.
Kwa sababu mkono wa kulia umetoa, wa kushoto sifanye nini? Usijue.
Asante.
Nafahamika vizuri? Kingine matangazo, ndugu zanguni. Watu tena sasa vingine wanaanza kutangaza, ah bwana yule bwana hatari eh. Hey, katuwekea vitu huko kwenye bahasha sio vya kawaida. Sasa hiyo inaharibu ndugu zanguni. Tunaelewana? Unaweza kaharibu kwa niharibia kwa ndugu yako hapa. Tunaelewana? Kwa sababu huenda kilichokuwepo kwenye huku na huku si tofauti. Na wewe si ushasema hujanitilia fitina huku.
Tayari.
Hujanifanyia hiana.
Tayari.
Hujatengeneza kijicho.
Kubwa.
Umejitengenezea kijicho wewe mwenyewe, umenitengenezea kijicho na mimi. Sasa sio sawa sawa. Naeleweka vizuri eh?
Naeleweka.
Ile ya kusema tu kijumla. Bwana alhamdulillah.
Basi.
Tunaelewana?
Tumeelewana.
Hiyo ruksa. Ndugu zangu, na mimi nilichokuja nachoomba kwenu ni dua tu.
Asante.
Sawa? Ni nini?
Dua.
Ni dua. Lakini dua ya kwanza iende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana dua Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa kwa nchi hii. Anawapenda Watanzania sana. Tunaelewana? Hatuna cha kumlipa zaidi ya nini? Dua.
Asante.
Tumuombee dua, tuombee dua viongozi wetu wote, lakini msinisahau na mimi kuniombea dua. Tunaelewana? Vijicho, maneno, sijui kitu gani kitu gani, sawa? Tuna wimbo wetu ule kina mama mnaokumbuka eh? Mwenye kijicho. Tunaelewana vizuri eh? Sasa wakati wa dua mwishoni piga hiyo. Mwenye kijicho limtwange.
Ko. Basi.
Nimeeleweka vizuri eh?
Umeeleweka vizuri sana.
Lakini tuwaombee dua viongozi wetu na jambo hili liwe kwenye hifadhi ya mioyo yetu, sawa eh?
Asante. Kifua.
Anaweza akaja mtu akakuuliza kama alhamdulillah bwana tunashukuru. Kusema kweli kwa kile alichomjalia Mwenyezi Mungu na mimi kimefanya nini? Kimenifikia. Sawa? Inawezekana katika umri wako haijawahi hata siku moja mbunge wako sijui nani akaja umepata madhara na madhira akakufikia kama hivi. Japokuwa kwa kidogo au japokuwa kwa maneno mazuri tu.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Naeleweka vizuri eh? Kuna bwana mmoja jana, niwape nini kidogo. Tulikwenda Chole. Sasa nimezungumza tu kama hivi na nini, tunatoka nje akaniambia, ah, bwana sijui wewe Mungu kakuumbaje. Nikamwambia mbona nimeumbwa kama walivyoumbwa binadamu wengine. Akanambia kaka, mimi nikwambie ukweli. Hapa Chole mimi nimezaliwa na kaka zangu hapa na wajomba zangu na mama zangu. Katika familia yangu ile niliyopata madhira na madhara hili jambo ni mimi peke yangu kwenye familia. Lakini haki ya Mungu hakuna kaka yangu aliyekuja, hakuna mama mdogo, hakuna mjomba, hakuna shangazi aliyekuja kuniambia tu mwanangu pole. Yaani hata ile ya maneno matupu. Wewe ndugu yangu sikujui, hunijui, hatujazaliwa pamoja, ni kiongozi tu. Leo wakuja kunipa pole mimi. Mimi leo hata familia yangu hainijui kaka, ninakushukuru sana. Akaishia tu hapo. Nikamwambia baba, we jukumu lako ni dua tu. Wala usije kuniambia chochote mimi, wewe jukumu lako ni dua. Kwa hiyo inawezekana kabisa hata miongoni mwetu, umenielewa? Sisi ndo tumepatwa, lakini wale ambao hawakupata hajatoka hata mmoja wetu kuja kusema jamani poleni.
Sawa sawa.
Hata msikitini tu kutangazwa, jamani kuna ndugu zetu wamepata tatizo 1 2 3, leo tuwaombee dua. Inawezekana haikufanyika au haijafanyika. Tunaelewana? Basi hatujachelewa. Tunaelewana? Itakapofika Ijumaa, baada ya Ijumaa tuombeane nini?
Tuombeane dua jamani, kuna wenzetu walipata shida.
Yasini Lipapala ni afisa mtendaji wa kijiji cha Bweni. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru ofisi ya mbunge kwa kuja kuwashika mkono wakazi wa kijiji cha Bweni ambao wamepata maafa yaliyosababishwa na kimbunga Hidaya. Kwa kweli ni jambo zuri, ni jambo la faraja na hata wananchi wenyewe wamefarijika kwa hilo. Kwa hiyo niombe tu ofisi ya mbunge pamoja na serikali endelee na juhudi hizi za kuhakikisha kwamba hawa watu wetu tunaunga mkono kwa chochote kile tulicho nacho ili nao wapate faraja. Asante.
Jumla ya nyumba zilizoathirika.
Jumla ya nyumba zilizoathirika zilikuwa ni takribani nyumba 200, lakini uathirikaji wake unatofautiana. Kuna baadhi ya nyumba kidogo zina afadhali, zingine zipo kwenye hali mbaya. Lakini nashukuru kwa namna siku zinavyoenda, zile ambazo zimepata athari ndogo wenyewe wanajaribu kuzikarabati, zimebaki nyumba chache tu ambazo zile athari yake ni kubwa. Watu wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kurudi kwenye makazi yao na shughuli zingine ziendelee.
Kwa kuliona hili maafa yaliyotupita, pamoja na serikali yake yote, pamoja na chama chake cha Mapinduzi, pamoja na mbunge kwa jambo ambalo alilotufanyia. Kwa kweli tumenusurika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mpaka hivi leo bado minazi inaangusha nazi ambazo zilizotikiswa na upepo Hidaya. Naiomba serikali kwamba isiishie hapa tu kwa matukio kama haya na matukio mengine yote ambayo yatajitokeza, serikali ituangalie kwa jicho la huruma. Hatuna cha kusema wala cha kukulipa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakaye kulipa. Asiyeshukuru kwa kidogo basi na kwa kikubwa hatashukuru. Sisi tunashukuru kwa kuja kwako, kuvunja shughuli zako na kuja kutuona sisi raia wako ambao tumepata maafa. Kwa niaba ya sote tufikwa na maafa kwa kata nzima ya Kanga hii, tunatoa shukurani. Mwenyezi Mungu akurudishe salama na inshallah uendelee vizuri katika shughuli zako za uongozi. Atakuweka juu kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia hapa.
Abdallah, mkazi wa Bweni, na sali yangu niliyopata kwa nyumba imeanguka tuamba yote kwa ajili ya upepo. Namshukuru mbunge kuja kunifariji kama hivi na kuniona hali niliyoipata. Namshukuru sana, na Mwenyezi Mungu atampa heri na baraka na uzima, na endelee kutuona sisi wananchi wake wa Jamhuri wa Tanzania kama kawaida. Na Mama Samia naye ampe uzima na usalama, kazi iende vizuri. Sina zaidi.